Jeshi la polisi mkoani Manyara limetoa taarifa kuwa ipo tayari kuendelea kutoa ushirikiano kwa familia ya Anton Amo mwenye umri wa miaka 51, mkazi wa kijiji cha Endagulada, kata ya Eshkesh, wilayani Mbulu mkoani Manyara, ambaye aliuawa Oktoba 30 mwaka huu na watu wasiojulikana, kisha watu hao kuiba mifugo yake ikiwemo ng'ombe 40 wenye thamani ya milioni 24 pamoja na mbuzi 48 wenye thamani ya milioni 5. Taarifa hii inatokea hapa mkoani Manyara. Mimi ni Marcel Lazaro na hii ni AKO TV. Subscribe, share na kulike taarifa zetu. Na huyu hapa ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara, George Katabazi, akitoa taarifa hiyo wakati alipotembelea familia ya marehemu.
Baada ya kusikia tukio hilo, sasa ngoja nije niwaone, kwa sababu jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kuna amani, kuna usalama. Kwa hiyo tunalinda maisha yenu pamoja na mali zenu. Kwa hiyo baada ya kutokea, sasa nije nione na tuweke mikakati namna gani wale wahusika tunaweza kuwakamata. Kwa hiyo nimeamua nije kuwasalimia na tumepanga pale, lakini niwahakikishie wote waliofanya tukio hili tutawakamata. Kwa hiyo muwe na amani na tuendelee kukemea kitendo hiki ambacho kimefanywa na watu ambao sio wazuri na Manyara, kwamba tunafanya kazi kuhakikisha kwamba maisha yenu yanakuwa salama, mali zenu zinakuwa salama. Mimi niko hapa, nitakuwepo hapo kwa muda na nyinyi. Kwa hiyo mtu aje mmoja mmoja niambie taarifa yoyote alionayo, hata kama asiposema sasa hivi, lakini atuambie. Ndio maana ya kuwepo hapo, ili tuweze kuwafuatilia hao wahusika. Wakati wa ufuatiliaji wa wahusika, tusichukue sheria mikononi kwamba tunaweza kuwakamata, lakini tuwakamate katika ukamataji salama, sio tunawakamata tunawaua. Hapana, tuwakamate na sheria ichukue mkondo wake. Nimekuja kuwapa pole, tunaonana na ndugu,